يقول الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, idadi ya miezi kwa Allah ni 12 katika kitabu cha Allah tangu siku alipoumba Allah mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo 12 ipo miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Al-aya As-sunnatu an-nabawiyya al-musharrafa ikabainisha miezi hiyo minne mitukufu. Fa fil Bukhari an Abi Bakra radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna az-zamana qad istadara kahay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea kwamba kuna miezi 12 katika kila mwaka, na katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Akasema Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo yote kwa kufanya maasi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii ya Abi Bakra akabainisha miezi hiyo minne mitukufu. Faqal inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, zama zimezunguka kama sifa yake, kama kawaida yake. Inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahran, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Ndugu zangu Waislamu, Mtume ametaja mwezi wa Muharram huu tulionao kwamba ni katika miezi hiyo mitukufu. Mwezi huu wa Muharram tulionao takriban leo kama sikosei ni tarehe 6 ya Muharram. Mwezi huu ni katika miezi minne mitukufu. Mwezi huu wa Muharram ndiyo mwezi mtukufu zaidi katika miezi hiyo minne. Al-Hasan al-Basri rahimahullah, hadha min kibari tabi'in, yaqul inna Allah iftataha as-sanata bi shahrin haram wa khatamaha bi shahrin haram falaysa shahrun fi as-sana ba'da shahri Ramadan a'zama 'inda Allah min al-Muharram. Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema Allah ameuanza mwaka kwa mwezi mtukufu kwa mwezi mtukufu Muharram, wa khatamaha bishahrin haram, na akauishiliza mwaka kwa mwezi mtukufu Dhulhijja. Falaysa shahrun fi sana ba'da shahri Ramadhan a'zama 'inda Allah min al-Muharram, hakuna mwezi wowote katika mwaka baada ya mwezi wa Ramadhani mwezi huo ni mtukufu zaidi kuliko mwezi huu wa Muharram. Falaysa shahrun fi sana ba'da shahri Ramadhan a'zama 'inda Allah min al-Muharram. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na utukufu wa mwezi huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam raghaba fihi siyam, amependekeza saum katika mwezi huu wa Muharram. Watu wafunge siku nyingi za mwezi huu wa Muharram, siyamu nafila, saumu ya sunna. Amependekeza Mtume watu wafunge mwezi huu wa Muharram siku nyingi za mwezi huu. Fa fi sahihi Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya saumu baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya mwezi huu wa Muharram, na bora ya sala baada ya sala ya faradhi ni sala ya usiku. Afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl. Bora ya saumu baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya mwezi huu wa Muharram. Ish maana afdal? Maana afdal ni kwamba ni bora kwa thawabu, ni saumu ambayo ina thawabu nyingi baada ya saumu ya faradhi ya Ramadhani. Na pia swala ya usiku ni swala ya sunna ambayo ina thawabu nyingi zaidi baada ya sala ya faradhi, ni swala ya usiku, qiyamul layl, ni swala bora, ni swala ambayo ina thawabu nyingi baada ya swala za faradhi. Swala ya usiku, mtu akaamka akawacha usingizi wake akatawadha na kuswali rakaa mbili na kuongezea moja ya witri, ni swala bora baada ya sala ya faradhi. Wa fi sahihi targhib عن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل أو الصلاة في جوف الليل. Bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku. Wa afdal as-siyami ba'da Ramadhan shahru llahi alladhi tad'unahu al-muharram, na bora ya saumu baada ya saumu ya Ramadhani ni mwezi huu mnaouita Muharram. Mtume anathibitisha tena fadla za siyamu katika mwezi huu wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, saumu hii ya Muharram au ndani ya mwezi huu wa Muharram kuna siyamu yaumi Ashura, siku ya kufunga tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram, ambapo thawabu zake zinafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita. Fi sahihi Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala: suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an siyami yawmi Ashura faqala yukaffiru as-sanata al-madiya. Wa fi lafzi Ibn Majah: siyamu yawmi Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu ya siku ya Ashura akasema saumu hiyo inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Na katika lafzi la Ibn Majah, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla, mimi natarajia kwa Allah saumu hii kufuta madhambi ya mwaka ulio kabla yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, Tunatakiwa tufunge siku nyingi za mwezi huu wa Muharram kufuatia hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Ashura ina historia katika Uislamu. Fi sahihi Muslim عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة وجد اليهود صياما يوم عاشوراء. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Madina aliwapata Mayahudi wanafunga siku hii ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, ni siku gani hii mnaoifunga? Faqalu hadha yawmun salih, wa fi riwaya hadha yawmun adhimun anja Allahu fihi Musa wa qaumahu wa gharraqa Fir'auna wa qaumahu fasamahu Musa shukran lillah fanahnu nasumu. Mayahudi wakamwambia Mtume sallam, hii ni siku njema. Katika riwaya, hii ni siku tukufu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na jamaa zake, lakini pia alimgharikisha Firaun na kaumu zake siku hii hii. Nabii Musa akaifunga siku hii shukran lillah, kwa ajili ya kumshukuru Allah, na sisi tunaifunga. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu ahqqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na ni aula kumfuata Musa kuliko nyinyi. Fasamahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amara bisiyamihi. Mtume sallam akaifunga siku hii ya Ashura na akaamrisha masahaba waifunge siku hii. Siku hii ya Ashura ndiyo saumu ya mwanzo katika Uislamu iliyokuwa ya faradhi kabla ya kufaradhisha mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo saumu ya kwanza iliyokuwa ya faradhi ya lazima ya Ashura. Fasamahu sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyami, akaamrisha Waislamu wafunge saumu hii ya Ashura. Hadha kabla fardhi Ramadhan, kabla ya kufaradhisha mwezi wa Ramadhani. Mwaka huo huo mwezi wa Shaaban ndipo ilipofaradhishwa fardhi ya Ramadhani. Kwa hiyo ikabakia saumu ya Ashura ni sunna ila yaumil qiyama. Ilikuwa wajibu wa kuifunga ni mwaka mmoja tu, huo ambao Mtume alihamia Madina. Baadaye mwaka wa pili ikafaradhisha saumu ya Ramadhan, ikabakia saumu ya Ashura ni sunna ila yaumil qiyama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fi al-Fatawa, lamma kana akhiru umrihi sallallahu alayhi wasallam balaghahu anna al-yahuda yu'adhimuna. Ulipofika mwisho wa umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamfikia kwamba Mayahudi wanaiadhimisha siku hii, wayattakhidhunahu ida, Mayahudi wanaifanya siku hii ya Ashura ni idi. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi'. Wa fi riwaya idha kana al-'aam al-muqbil sumna at-tasi' liyukhalifa al-yahuda wala yushbihahu. Mtume sallam mwisho wa umri wake ilipomfikia kwamba Mayahudi wanaiadhimisha siku hii ya Ashura na wanaifanya ni Idi, Mtume sallam akasema, la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi', nikifika mwaka ujao nitafunga siku ya 9, yani tasi' wala ashir. Lakini Mtume sallam hakufika mwaka ujao akafariki, ikabakia sunna ni kufunga tasi' wal ashir, Tasua wa Ashura, siku ya 9 ya mwezi huu na 10 ya mwezi huu ndiyo sunna kuzifunga siku hizi kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi. Tasua kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi hao ili tusifanane nao. Ndio Mtume akaweka hii Tasua ili tuifunge tuwakhalifu hawa Mayahudi alaihim la'inullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Uislamu. Waislamu tunawajibika kuikumbuka kalenda hii, lakini pia kuwakumbusha ndugu zetu umuhimu wa kalenda hii ya Uislamu, ambapo mwezi wa kwanza ni mwezi huu wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi tumepoteza kalenda yetu. Waislamu wengi hatuitilii umuhimu kalenda hii ya Uislamu. Ni wajibu wetu kukumbushana, kwa sababu kalenda hii ya Uislamu ndiyo tunayoitumia katika ibada zetu. Ibada ya siyam inafanywa katika mwezi wa Ramadhani, ni kalenda ya Uislamu. Ibada ya haji inafanywa katika mwezi wa Dhulhijja, ni katika miezi ya Uislamu. Al-idad, eda za wanawake, eda za kuachwa, eda za kufiliwa, zote zinazingatia mwezi hii na kalenda hii ya Uislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanawake wenye kuachwa wanangojelea kwa nafsi zao hedhi tatu. Hizi hedhi tatu zinazingatiwa katika miezi hii ya Kiislamu, tarehe za Kiislamu, hazizingatii katika kalenda ile ya Kirumi. Wa hakadha qawluhu ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wale wanaokufa katika nyinyi wakawabakisha wake zao, hawa wake zao watangojelea eda zao miezi minne na siku 10. Miezi minne hii na siku 10 inayozingatiwa ni miezi ya Kiislamu. Kwa ni lazima tuitilie umuhimu kalenda hii ya Kiislamu, lakini pia Waislamu lazima tutekeleze kalenda hii katika minasaba yetu. Waislamu katika minasaba yetu ya mihadharat, ya ndoa, tunatakiwa tutumie na kutekeleza kalenda hii. Tusiandike katika mialiko yetu, iwe ni ya nikah, iwe ni ya mihadharat, tuandike kalenda hii ya Uislamu. Kwa nini tunaipuuza? Ndugu zangu Waislamu, kalenda ile ya Kirumi siyo yetu. Hii ndiyo kalenda yetu ambayo tunatakiwa tuitumie katika mambo yetu yote, lakini kutoitumia kalenda hii ni upuuzaji wetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Uislamu. Tunatakiwa tuitilie umuhimu na tuitumie kalenda hii ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba huu ni mwezi wa kwanza katika Uislamu, hakuna dua ya kuingilia katika mwaka mpya huu wa Kiislamu. Hakuna dua yoyote wala hakuna dhikri yoyote iliyowekwa na Mtume sallam ya kuingia katika mwaka mpya huu wa Hijri wa Kiislamu, wala hakuna sherehe zozote zilizowekwa na Uislamu za kuanzia mwaka mpya. Hakuna sherehe zozote, hakuna maulidi, hakuna samai. Haya ni mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, hayana dalili yoyote katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu haukuweka sherehe, Uislamu haukuweka kupongezana kwamba Waislamu wapongezane kwa sababu umeingia mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1443. Kuna kupongezana? La, si kwa salamu wala si kwa ujumbe wa simu wala kwa jambo lolote kwamba Waislamu wapongezane kwa kufika mwaka mpya. Haya ni mambo ya kikafiri.
Makafiri wameweka sherehe, makafiri wameweka hakuna kazi siku ya mwaka mpya, makafiri wameweka pongezi, wanapongezana New Year. Uislamu hawakuweka hayo yote, ni uzushi. Watu wanaingia katika mwaka mpya, wanajua kwamba ni mwaka mpya, kalenda ya Kiislamu imeanza mwaka 1443 min alhijra, wa basi kalenda inaendelea, hakuna sherehe wala hakuna dua yoyote. Mambo ya uzushi ya watu, ndugu zangu Waislamu. Halafu kiakili tu, vipi mtu anafurahika kuingia mwaka mwingine? Vipi mtu anafurahika umri wake kumalizika? Manake umri unamalizika kila unapoingia mwaka mwingine. Tujue kwamba pengine tumebakisha wiki moja, pengine tumebakisha siku moja, pengine ni mchana mmoja tu tumebakisha. Kila unapoingia mwaka umri unapungua. Sasa unafurahika nini? Unafurahika kwa sababu umri unapungua? Unafurahika kwamba karibu utakufa? Unafurahika nini? Hatuna sababu ya kufurahia lolote wakati unapoingia mwaka mpya, ndugu zangu, hatuna sababu. Je, tuko safi? Je, tuko safi? Tumejipanga vizuri? Tumejiandaa vizuri kwa siku ya Kiyama mpaka tukafurahika? Tunafurahi nini? Hakuna aliye safi katika sisi, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini tunafurahika kwamba umri unamalizika, tuko karibu na kufa, tunafurahika? La, tunatakiwa tuhuzunike, tujitahidi kufanya amal kila siku, sio kufurahi kwa sababu umeingia mwaka mpya. Walillahi darul qail inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali fa'mal li nafsik qabla al maut mujtahidan fa'mal li nafsik qabla al maut mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Anasema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahi kwa siku tunazozipita tunazozikata. Wa kullu yawmin madha yudni min al ajali, kila siku inayopita inamkurubisha mtu na kufa. Fa'mal li nafsik qabla al-maut mujtahida, fanya amal kwa ajili ya nafsi yako kabla ya kufa, hali ya kujitahidi kufanya amal. Fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, faida na hasara inategemea katika amali za mtu, ibada za mtu. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على.